Tarehe 22 ya mwezi wa 10 tunategemea kushiriki hafla fupi itakayokuwa ni hafla ya kusaini mkataba wa uendelezaji na ujenzi wa bonde la Msimbazi, daraja la Jangwani pamoja na vitu vyote ambavyo vipo katika maeneo hayo. Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI akimwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunategemea hafla hii itafanyika hapa Dar es Salaam na baadhi pia miradi mingineyo ambayo wananchi wamekuwa wakipiga makelele kwa muda mrefu, hasa barabara, madaraja na miundombinu mingineyo. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ameshafanya mchakato wote kwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais wetu, na kwamba baadhi ya barabara zitaanza kujengwa muda sio mrefu kutoka sasa, kwa sababu mikataba yake imekwisha sainiwa, na tunamtegemea pia Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kutoa pia taarifa hii ya kina kuhusu mpangilio wa barabara zitakazoanza kujengwa. Kuelekea kwenye mchakato wa uchaguzi wa tarehe 27, mkoa wa Dar es Salaam pia umejipanga kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo kwa kuwa na tamasha kubwa katika viwanja vya Biafra Kinondoni tarehe 2 mwezi wa 11 2024, tamasha la mapishi kwa kutumia nishati safi. Nitoe wito kwa wadau wote, wapishi, akina mama, akina baba, makampuni kadhaa yanayouza gesi pamoja na wadau wengineo kujitokeza kwa wingi tarehe hii 2 mwezi wa 11 2024 kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada zake za kuanza kupigania uhuru huu mkubwa, maisha haya marefu ya wanawake, akina baba na taifa kwa ujumla, la kuhakikisha watu wote tunapika kwa kutumia nishati safi.